Hajui.
Ya Kizzo Boy sio mzuri kwa kuimba. TV zinamshika tu vizuri, zinamshikilia. Si kila mtu huwaga analiona hilo. Analiona hilo. Sema dharau ziko sana, anashindwa kushikamana na watu. Haya yote mambo mpaka afikie nianze ongea hivi ni kupitia ile All Stars yao.
Yeye alikufa, alikutimua pale.
Sio ingekuwa hata kutimua ingekuwa poa. Aliogopa nisiweke vesi, asingeonekana kwenye ile ngoma, ndo sababu. Sasa mambo kama hayo ya kubania watu wengine ili wewe uonekane sio poa. Ati bigo aishiri unakalaka wa bien bana kuitaka je, mbona mimi nishakulove. Ah, jize mwana poto mjomba wangu kwetu shie atukulake bishusha baba angu anafika poto kurangua motoka babangu anafika poto kurangua motoka ushanipenda mama kwa hiyo tema swaga mutu na kwabo kwabo nyumbani ni nyumbani we mkubwa yangu mienjo muloko yako juu ya nini tafrani bajirani abipendezi jamani.
Mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh sana. Siku zinavyozidi kwenda kwa kasi, miaka inazidi kusogea, watu wanazidi kuwa wengi sana. Niko na Young G, ni mmoja kati ya waimbaji wakongwe wa zamani, wana muda kwenye industry hapa kwetu Nyarugusu na amefanya makubwa sana. Moja kati ya hit song zake ambazo mimi binafsi nazikumbuka ni ile kazi ya Garçon Bonbon, ile ilikuwa inaitwaje? De na Bilombe de Watani wa Jadi, lakini pia kuna nyingine nyingi sana, ile ya ndoa ile, kuna nyimbo ya ndoa ndo nani ndo ile Bizu. Nyimbo nyingi sana hizo nazikumbuka na zimefanya vizuri sana, na hadi sasa hivi kila sherehe ambayo utaenda, kama ni harusi, aidha ni uzazi na nini, utakutana na hiyo Bizu hapo, lazima itapigwa na Garçon Bonbon. Hivyo niko naye hapa, tunaishi naye kwa dakika kadhaa ili kwamba tuweze kujua. Mimi naitwa Gamtu na Nusu, hii ni Utaipenda TV. Make sure una subscribe ili kwamba usipitwe na update zote ambazo zinakuja kila wakati. Garçon Bonbon.
Yeah.
Vipi mzee wangu?
Salama bro.
Kama kawaida.
Ndio.
Harakati zikoje?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea salama. Yeah.
Tuanzie wapi? Mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana. Ulikuwa unafanya mziki kwenye lile kundi la Aira Music, si ndio?
Yeah, Genius Music.
Genius Music. Na lakini sasa baadaye tukaona kimya. Mlikuwa mnaendelea kutoa kazi lakini sio zile ambazo tulitegemea kuzisikia kipindi tulikuwa tunazisikia kipindi kile kama Garçon Bonbon, Bizu, eh? Nini ambacho kilisababisha ule ukimya wa kipindi kile?
Unajua changamoto kubwa kwanza, unajua watu wakiwa kundi ilianza kuleta kama mtengano fulani. Sababu nilikuwa nikiimba na wasanii wenzangu wawili, mwanamke na mwanaume ambaye anaitwa Lulva, mwanamke Lajua. Sasa ikatokea tu kuwa wamepata safari ya kwenda nchi ya tatu, kukawa na utengano, hata ile shamra shamra za kundi zikawa hazipo fresh sana. Nikaona masuala ya kundi maneno yakawa mengi, eti mimi siwezi nikaweza bila kuimba watatu wawili. Nikaona no, hii hapa inaweza ikawa ni dharau endelevu. Nikaona bora mtu atafute kundi yake au akaunti yake mwenyewe, ndio naimba single ili nionyeshe watu kama naweza muziki wangu mwenyewe, na ndo sababu mojawapo ya kujitoa kuanza muziki wangu mwenyewe. Yeah.
Usimame kama solo artist.
Yeah.
Nyimbo zako, nyimbo zenu tunaendelea kuzisikiliza mpaka sasa hivi. Unadhani wewe zinakuletea, zinakuongezea impact gani? Yaani zinakuletea faida gani? Kwa sababu tunazisikia sana yani. Kila kukicha lazima zile nyimbo tunazisikia. Wewe zinakufaidisha vipi?
Ya, cha kwanza niseme faida ya kwanza ni ile kutosaulikwa kwenye industry yetu ya kambini. Ya, na ambaye anaongeleka sana utasikia ngoma ya fulani. Anayetagiwa ni mimi sana, sababu ule mwenzangu ashakuwa mwana gospel, yule mwingine mwanamke hajihusishi na mziki, yani sifa zile zote zinaangukia kwangu. Niseme ndo kidogo faida ambayo napata, ile jina isizime zime kidogo. Tuseme hivyo.
Sasa hivi uko mwenyewe, upo mwenyewe kwenye kazi na unavyoona yani kwa mwenendo huu wa kazi ambazo unazifanya unajiona wapi sasa?
Ya, swala la kujiona wapi hapo sijui ni tafsiri vipi, la.
Kwa kiwango fulani naona nafanya kazi zinapata viewers afadhali, japokuwa tuko, lakini naona kazi ziko vizuri tu.
Sawa, umejipanga vipi kama solo artist kuhakikisha sasa unavokuja yani hivi unavokuja uje kwa kasi kubwa sana. Tunajua wengine wanakuaga wanaandaga collaboration, wengine wanaandaa kazi tofauti tofauti. Wewe umejipanga vipi ili kwamba kuaminisha watu sasa hivi ndo umeanza kama solo artist?
Ya, siwezi nikasema kwanza nimeanza hapa hapa ndo nimeanza, ya.
Sio kwamba ndo umeanza, Upo kwenye game, lakini sasa hivi yani kutokana na ukimya ambao ulikuwepo umekuja kwa staili gani ambayo watu wataamini kwamba huyu jamaa sasa anatuletea moto mwingine?
Ya, kiupande wangu nitajitahidi sana kuwafurahisha mashabiki, sababu hivi karibuni tunafanya challenge ya ngoma mpya, natumaini ngoma nzuri wamekubali, wamepokea vizuri, na nyingine kuna kolabo kubwa tu nzuri na msanii wa hapa. Kwa hiyo inatarajiwa kutoka siku hizi. Niseme ni utofauti mkubwa, maana mimi sijazoeleka sana kwenye masuala ya collab. Unajua kipindi kile collab ilikuwa ni kazi kupata. Lakini tumejihusisha na makolabo na wasanii mbalimbali, najua ndio itakuwa tofauti upande huo.
Nimeona challenge yako, nimeona kazi yako ile Nyumbani, inaitwa Nyumbani eh?
Inaitwa Nyumbani.
Moja kati ya kazi kubwa sana, na zile kazi zikiwekewa nguvu zinaenda mbali mno, kwa sababu inaimba uhalisia wa tamaduni ya nchi fulani. Kwa mfano mtu ni wa Burundi anatakiwa ajue kwamba Burundi ni nyumbani, mtu ni wa Kongo anatakiwa ajue Kongo ni nyumbani, mwingine yani ile inaelezea. Of course natamani kujua wakati unaandaa ile nyimbo ulifikiria nini? Changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati unaandaa ile kazi, either studio au hata mtaani wakati unatengeneza ile kazi?
Kwanza ile nyimbo niseme ilivyokuja, ile nyimbo ilivyokuja sikutarajia kama ingekuwa nyimbo ya vile. Maana nilikuwa sina mawazo nayo, nisidanganye. Nilikuwa sina, yani siwazi kuhusu ya mambo ya nyumbani, a a. Ilikuwa siku moja tu asubuhi nilikuwa nikifanya challenge na rafiki yangu sehemu fulani. Niko kwenye kufanya challenge tukaanza rudi nyumbani sasa. Ile mkurudi nyumbani mzee wangu akanitumia beat WhatsApp. Alionaga beat Facebook akanitumia. Jaribu kusikiliza hiyo beat. Niliposikiliza ile beat na ndo idea ilipoanza hapo. Nikamwambia mwenzangu naimba hivi, itikia hivi. Nilivyoimba hivyo nikaona kitu imekaa, nikampigia producer simu na kidogo tunaona naelewana naye, nikaenda kuingiza ngoma siku hiyo hiyo. Nikaona haikuniletea ugumu wowote. Kwanza nilifaa kuingiza studio, walikubali, wakaniuliza ulikuwa ushatunga hii ngoma? Nikasema no, ilinijia tu ghafla. Niseme ilikuwa na utofauti fulani ambao sikuelewa, sijauelewa kabisa.
Sawa. Lengo la kuandika ule wimbo ni lipi? Yani lengo lako yani wewe ukasema sasa idea ilikujia, na mtu unapofikiria idea lazima unawaza tu kwamba hapa naandaa hii kazi kwa sababu ya hichi yani. Sawa, lengo ambalo uliandika ile Nyumbani ni la wewe kuandika ile Nyumbani ni lipi?
Ya, lengo langu kwanza ni hususa muungano wa Afrika.
Okay.
Na nilifaa kuona janga la South Africa, jinsi Waafrika wenzetu wanavyobaguliwa, kwamba watafute nyumbani kwao waende kwao. Nilishangaa sana na kile kitu, wakati Afrika ni moja.
Okay.
Na kama nilivyoimba kwenye ngoma ile Afrika, yani Afrika yote ni kupale, tuache kuzozana. Yani Afrika yote ni nyumbani. Mwafrika mwenzako huwezi mfukuza kwenye nchi yako wakati wewe mwenyewe uko ile kontina ya Afrika. Umfukuze eti yeye uende kwenu. Kwa mfano wewe ni Mkongomani, unamtoa mwenzako wewe ni Mtanzania, unamfukuza. Hiyo kitu haieleweki. Unajua kile kitu ambacho niliimba ilikuwa kuhamasisha nchi mbalimbali za Afrika zijaribu kukaa chini, tushirikiane kwa umoja, maana umoja ndio nguvu. Wenzetu wazungu huko wanakuwa na umoja wa ajabu, sio sisi Afrika hapa. Nakuta Rwanda inashambulia Kongo, Uganda inatia vurugu Kongo, na wakati sote ni nchi yani tuseme ni kontina moja. Ya, hiyo ngoma ni sawa vile kuhamasisha watu wakae chini waelewane, tuwe kitu kimoja kama wana Afrika.
Dai, hongera sana, ile ilikuwa ni idea kubwa sana.
Asante sana.
Bonge moja la idea kwa kweli. Binafsi nikikaa chini nafikiria watu wengi ambao wana akili timamu ni watu ambao wanafikiriaga kutengeneza kazi kama hii ya kwako ambayo tayari imechafua hali ya hewa. Binafsi inasikika sana, nimeanza kuisikia huko, binafsi nimesikia ngoma inapigwa huko wapi, Inaondoka sana, na ile tuombe Mungu kama ataitilia nguvu basi inaenda viral sana. Turudi hapa. Kuna swala moja ambalo kuna mama ambaye binafsi nilienda kumhoji ambaye yeye alikuwa anadai kwamba nyie naye mnaondoka mnatoka mahusiano. Na kuna clip pia nikawa naziona binafsi nilirepost zile. Nasema kijana vipi huyu? Kijana anaweza akaingia kwa mama mtu mzima kama yule au vipi? Ya, sasa nilikuwa nataka nipate ukweli kutoka kwako kwa sababu yeye tulisikia anasema bwana kwamba mimi Young G nampenda wangu namkubali. Hii imekaaje hii? Sio kwamba mnatuchezea michezo alafu baadaye ikaja kuonekana kwamba kuna kazi inakuja. Natamani kusikia kutoka kwako. Je, ni kweli hadi sasa hivi mpo kwenye mahusiano au ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea?
Ya, mi sitokata kauli kwanza, sababu ule aliongea na akili zake timamu na anajielewa mpaka afikie kuongea vile.
Okay.
Sijui kama tena kuna budi ya kuniuliza mimi. Kikubwa ashafafanua kila kitu, ashafungua kila kitu wazi. Na mimi ni mwanaume na nitarudia, sitaki kugusia hayo mambo sana. Tuongelee mambo yanayotuhusu, ila watu washaelewa, wanaelewa kila kitu. Picha linajionyesha wazi, sio mpaka tena nitafsiri mwanzo mwanzo nianze tena kutafsiri ilikuwa hivi. Ashafungua kila kitu, alifungua upande wangu na upande wake. Kwa hiyo kila kitu kishakuwa wazi. Itakuwa bure tu yeye mwenyewe tena azidi kuongea, aongee, ila mimi watu wazima tu wanafaa wakisikia au wakiangalia wanaona picha yote.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa vizuri sana. Mtu mwenye akili lazima anaelewa. Mwenye macho aambiwi tazama. Hapo lazima mtu mwenye akili tayari aishagundua nini ambacho kinaendelea. Lakini nitakupa hongera bwana, umejitahidi sana.
Sio hongera. Thank you, nitasema asante. Yeah.
Sawa, tuje kwenye sanaa ya Nyarugusu. Sasa hivi unaiona vipi, yani muziki wa Nyarugusu kwa sasa hivi wewe unauonaje? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hali ya muziki ambayo ipo sasa hivi?
Da, muziki wa Nyarugusu kwanza umekuwa kiasi kikubwa sana tofauti na zamani. Nasikia watu wengi wanasema kwamba muziki wa kambini umeshuka, kipindi kile ndo kulikuwa muziki mkubwa. Wanashindwa kuelewa yani nyakati, hawasomi nyakati.
Okay.
Nafikiri kipindi kile muziki wetu ulikuwa ukisikika tu Fizi pale. Eti tunashinda wakina Belami, wakina Berna. Eti zilikuwa zikibebana, amna. Muziki wa sasa ndo muziki, sababu tunapigwa mpaka Tanzania, sio kitu kidogo. Dar es Salaam ngoma zetu zinasikika, wakina Nandi, wakina nani washatufahamu hapa kambini. Kwa hiyo muziki wa kambini umekuwa sana kiasi kikubwa tofauti na zamani. Niseme hivyo upande wangu.
Kuna dada anaitwa Chocolate Z Zoo, nadhani unamfahamu vizuri sana.
Chocolate nampata, nimempata.
Yule alikuja akasema kwamba wasanii wa Nyarugusu hawaeleweki, hamna kitu anafanya sasa hivi, yani hakuna kitu kinafanyika tena. Wewe natamani ongea naye kutokana na kauli hiyo ya kuwabeza waimbaji wa Nyarugusu, kuwadharau, kuona kwamba hamfanyi hata kitu.
Cha kwanza Chocolate alikuwa msanii, Chocolate alikuwa msanii wa kike hapa kambini. Amejitoa vipi tena?
Alifeli kwa hiyo.
Anajihusisha na biashara gani sasa? Yeye anasema kwamba sio msanii, alikuwa msanii. Sasa upande upi ambao yupo? Yaani yeye ni vizuri angesema yuko upande gani? Sababu Chocolate mimi nakumbuka alikuwa ni mwanamuziki.
Yeah. Maana alifeli na muziki wake, aje aanze kuwatukana.
Sasa kivipi? Anafanya biashara gani sasa?
Yes, anasikia ana duka.
Anauza. Awe wazi na biashara yake. Unajua mtu huwezi kuja tu kubeza wasanii uje kijuujuu wasanii hawafanyi kazi. Niseme hiyo kauli yake sio nzuri sana na haileti maana. Sababu kambini tunafanya mziki na mziki uko vizuri. Labda yeye ndo kafeli upande wake. Ila mziki wa kambi uko vizuri, unaendelea vizuri, wasanii wanazidi kutoa ngoma, wanazidi kusikika. Niseme tu hiyo kauli yake haina nafasi kipindi hiki. Alijiongelesha labda utafuta kiki, unajua tena. Ila mziki wa kambi uko poa.
Okay.
Ndio.
Sawa, unawaaminishia vipi waimbaji wako, mashabiki zako ambao wanakukubali since day one unaanza kufanya mziki tokea kipindi kile ambacho ulikuwa unawaka kupitia Garçon Bonbon, nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kusumbua hali ya hewa Nyarugusu?
Mimi nawaambia tu wasichoke kunisapoti au kunikubali, kwa maana kuanguka ndo vibaya au kuisha mziki ndo vibaya, ila bado nipo na nitaendelea kufocus ili niwarudishe kwenye reli nzuri.
Kikubwa tu akae macho, endelee kusupport kazi zangu, maana kuna kazi nyingi zinakuja. Natumai utakuwa unazipata hapa kwako kwenye channel yako. Yeah. Kazi zipo nyingi tu. Yeah.
Kwa nini ulitaka sana sana kutumia ile lugha ya lafuzi ya Kongo na usitumie lafuzi ya hapa kwetu? Ulitarget nini?
Ya, nilitarget kwenye nyimbo yangu ya Nyumbani ni Nyumbani. Sitasahau Nyumbani, niliamua nichukue style ya kwetu. Juu watu wakisikia wafahamu, ah, huyu jamani wa sehemu fulani huyu. Nilipenda tu ile style ya nyumbani, sitaka kupinga pinga kwenda kwenda hivi. Kibembe naweza kuimba Kibembe, ila niliona ile ndo style nzuri ambayo haijazoeleka na watu. Na nataka siku sipo au nimeacha mziki, huu mziki wangu ukifanywa mu kambini, iongeleke, ah, ule jamaa anaimba kama fulani, anaimba kama mimi, yani ndo nataka mimi. Niache mziki huo wa kwangu, anaimba kama Young G, anaimba kama Young G, ndo nataka mimi.
Sawa, unajisikia vipi unapopita sehemu unasikia kazi zako zinapigwa? Wewe waga unajifeel vipi?
Mimi waga na feel vizuri sana, najisikia vizuri. Na nikisikia wanapiga ngoma hapo, waga sitaki kupita njia ile.
Nakwepa.
Nakwepa njia nyingine sababu watu ni wengi sana ambao wana maoni tofauti na yale maoni yanasumbuaga sana. Utakuta unapita pale wanaanza kutukana, "Lola ashi mungwara, oh hivi na hivi, ashi mwibimbia." Sasa unakuwa akipiga ngoma huku na nakwepa njia, ila najisikiaga sawa.
Safi bwana. Stories zimekuwa ni nyingi sana. Tumalize. Kwa sasa hivi una kipi ambacho unaweza ukawashauri wasanii wenzako, vijana wa Nyarugusu pia, neno lolote? Lakini pia utamalizia kuambia watu kazi zako zinapatikana kwenye channel gani na wakumbushe majina ya mitandao yako ya kijamii ili tumalize.
Ya, nitawashauri wasanii tupendane, tuwe na umoja. Tusiwe na baguana baguana sana. Haswa Kizzo Boy. Sio kwamba naongelea natafuta kiki, hamna. Kizzo Boy anafanya vitu vya kisenge sana.
Kizzo Boy anabaguana.
Tuachane na Kizzo Boy. Sasa ana mambo mambo fulani fulani ambayo ni ya kudharaulisha watu wengine wakati hajui mziki kushinda watu wengine. Sio kwamba anajua mziki sana kushinda watu wengine. Sema TV ndo zimembeba. Nitaka nimgusie sana yeye.
Okay.
Awe anashikana na watu vizuri, zile zarau zarau sio poa. Leo tupo, kesho hatupo. Anaweza akawa pale kesho, kesho hayupo tena pale. TV zinambeba sana.
Yaani kwenye kusema kwamba hajui nini? Yaani kwamba kuimba hajui.
Kizzo Boy sio mzuri kwa kuimba. TV zinamshika tu vizuri, zinamshikilia. Si kila mtu huwaga analiona hilo. Analiona hilo. Sema dharau ziko sana, anashindwa kushikamana na watu. Hayo yote mambo mpaka afikie nianze ongea hivi ni kupitia ile All Stars yao.
Yeye alikutimua pale.
Sio, ingekuwa hata kutimua ingekuwa poa. Aliogopa nisiweke verse, asingeonekana kwenye ile ngoma, ndo sababu. Sasa mambo kama hayo ya kubania watu wengine ili wewe uonekane sio poa. TV zinambeba sana.
Tumsamehe bwana.
Niseme abadilike tu. Kama atasikiza interview hii, sio kama atafuta kiki. Nataka tu nimshaurie kupitia njia hii sababu WhatsApp pengine hatojibu, ila huku huku itamfikia mapema.
Message inaenda vizuri
mapema sana. Watamshare linki tu ataipata. Sijataka ajibu, asikize tu akatulie.
Kizzo Boy atakujibu tu.
Sitaki anijibu sababu sitafuti kiki na. Kama ni jina namshinda kitambo tu sana.
Unataka message imfikie.
Message imfikie tu, sitaki ajibu eti tuanze jibizana, maana kujibizana naye mimi naye tofauti.
Okay.
Sana tofauti sana kwenye kuimba, kwenye nini.
Tumsamehe mwanangu.
Ya, nishamsamehe.
Haya, tumalize. Una mimi nifikiria ungepiga hata ile Nipe Bizu au Garçon Bonbon yenyewe wenyewe. Ndio maana tuipige ile, tuipe live, tuje tupige nyumbani, alafu tuwaage watu kwa hizo nani, mitandao yetu ya kijamii.
Okay, tunaanza na Garçon Bonbon.
Tuondoke na hiyo.
Ati biko aishiri unakalaka wa bien banakuitaka je, mbona mimi nishakulove. Ah, jize mwana poto mjomba wangu kwetu shie atukulake bishusha babangu anafika poto kurangua motoka babangu anafika poto kurangua motoka ushanipenda mama kwa hiyo te maswaga ushanipenda tu na hiyo te maswaga eti wamie nipe bizu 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 Waga inapendeza sana kuwa watu wawili, labda dem pembeni.
Mbona hichi
Angekuwa Si ndo tatizo sasa, angekuwa hapa mama watoto ingekuwa poa sana.
sio dem.
Sema yuko mbali na mimi. Yeah. Mambo kama hayo.
Turuke na nyumbani, turuke na nyumbani.
Okay. Niko Kongole wa baba na mama, Afrika yote ni kupale, twache kuzozana, hata mwitupilie, mulitoka Afrika njo kwetu shie, ilfo tonyeshane mapendo ya kweli, tushikamane, fashi yote mnifungulie, Ghana, Burundi, Msumbiji, Guinea Bissau, Congo Republica, Niger, Afrique Central, Benin, mutuna kwabo kwabo, nyumbani ni nyumbani, we mkubwa yangu mienjo muloko yako juu ya nini tafrani, bajirani abipendezi jamani, shie bote rangi moya kiloko mgea cha mauaji jamani, mwengine ingi kwa mwengine, kunyang'anya mali ya mwengine, malumbano hivi nusu ya karne, kukosesha amani mwinchi ingine. Oh, Kongo nyumbani, oh, Tanzania nyumbani, Uganda nyumbani, Kenya nyumbani, yani kama hivyo yani.
Sisi wote ni watu wa mtu mmoja, sisi wote tunatokea bara moja Afrika. Sisi wote tuna rangi moja nyeusi. Kama kuna watu weupe weupe huko basi sawa, lakini tuna rangi nyeusi. Mwafrika yoyote ni mweusi, japokuwa kuna wale wana rangi nyeupe nyeupe kama Waarabu hivyo yani. So tunatakiwa kuishi kwa upendo. Mitandao yetu ya kijamii ni vipi yani? Tunapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Young J Official Killy. Ya TikTok, Instagram, Facebook, YouTube natumia jina hilo hilo. Audiomack, Spotify, Boomplay ni jina hilo hilo. Yeah.
Kili Kili.
Ali ili.
Bwana, tumetisha ile kinoma noma kupitia hapa Utaipenda TV. Stories zimekuwa za kutosha sana, povu zimemtoka mshikaji sana. Nadhani watu wamepokea vidonge vyao huko, watameza baadaye sana. Tuendelee kubaki hapa Utaipenda TV, subscribe, like, share ili uendelee kubaki kusalia kama mwanafamilia wa Utaipenda TV. Mimi naitwaga Mtu na Nusu. Nyuma ya kamera niko na hashtag yangu fulani hivi ambayo so far so good na kwenda kui present kupitia Utaipenda TV. Tukutane baadaye sana, bye bye.